Bwana mmoja alioa mke, lakini mtihani aliyoupata yule mke wake anampenda baba yake kupita maelezo. Yaani mapenzi ya yule mke kwa baba yake yani ni makubwa, yani hayaelezeki, kiasi ambacho baba yake alikuwa akiumwa huko na wanaishi asema umbali kama kilomita 1000 hivi. Baba yake akiumwa huko na huyu binti naye huko anaumwa. Sasa siku moja baba yule ajali yake ikafika, baba akafariki. Ndugu sasa wa yule mke wanasema tutamuelezaje yule binti? Anaweza akafa yule, akipata tu habari anaweza akafa. Wakampigia mume simu, wakamwambia bwana, mkweo kafariki, utajua mwenyewe utakavyomweleza mkeo. Basi yule bwana akafikiria, Sheikh anasema bwana alikuwa anafikiria sasa fiqhul aulawiyat. Akaja nyumbani kwake akamwambia mke wake, kesho safari tunaenda kumtembelea baba. Yule binti akafurahi kupita maelezo. Asubuhi yake watu wakatoka safari, wamekwenda mpaka wamekaribia sasa kufika nyumbani kule kwenye msiba. Yule bwana akamwambia mke wake, mke wangu bwana, mimi nakupenda sana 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 sana, lakini kuna jambo moja tu nakuomba uridhie, nakuomba. Jambo gani? Mimi nataka niwe mke wa pili, nataka niongeze mke. Sasa yule mwanamke alianza matusi kumtukana mumewe kuanzia kile kipande kilichobaki mpaka wanakaribia kuingia nyumbani. Walipokaribia kabisa kuingia nyumbani, yule mume akamwambia, sikiliza mke wangu. Akatoa msahafu, akamwambia msahafu mimi naushika na apa kwa Mwenyezi Mungu, mimi sina mpango kabisa wa kuoa, siwezi kukuolea mke wangu mimi kabisa, lakini tu kuna jambo nataka kukuambie, huko tunakokwenda baba amefariki, asallahu yarhamu, lakini uniahidi kwamba hautooa.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV 2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV 2.